Naitwa Anthony Mavunde, mbunge jimbo la Dodoma mjini na naibu waziri ofisi ya waziri mkuu. Nimepokea kwa masikitiko makubwa sana tukio ambalo limempata mbunge mwenzetu Mheshimiwa Tundu Lissu. Nimwombea kwa Mwenyezi Mungu amjalie afya njema, arejee katika majukumu yake ya kawaida. Tunaamini kabisa hatua kali zitachukuliwa kwa wale wote ambao watakaobainika kufanya tukio hili. Huu si Utanzania.
Tulitumia ndani ya masaa 28 na kuweza kukamata yule muhusika na kumpata yule mtoto akiwa hai na hajafanywa kitendo chochote cha ajabu, kwa sababu nao tulikwenda hospitali na kumwangalia tukaona yuko vizuri. Kwa ndani ya 28 hours baada ya kupata taarifa hiyo, tulijitahidi na tukaweza kukamata ile chain mpaka tukafika kwa yule muhusika mwenyewe, ambao nao tukaweza kumpata mpaka yule mtoto alipokuwepo, na mtoto yule ni mzima, alikuwa salama kabisa. Na yule muhusika tumeshampeleka mahakamani ili hatua za kisheria dhidi yake ziweze kuchukuliwa. Kwa hiyo naweza kusema kwa Mwanza si tishio, lakini lazima tukae sawa kutokana na tukio lililotokea lile ambalo ninaweza kusema mimi tangu nimehamia mkoa huu naweza kusema ndio tukio la kwanza mtu kutekwa na watu kutaka pesa. Kwa hiyo naweza kusema hali si kwamba imekithiri kama kuna baadhi ya watu kwa wamesema, ila ni signal tayari tushapewa. Kwa hiyo swala hili au hali hii nafikiri sasa hakuna budi kwa kila mkazi wa mkoa huu wenye watoto tuwe makini katika kulea watoto wetu, tuwe makini kwenda shule na kurudi kwenye watoto.
Naitwa Goodluck Mlinga, mbunge wa Ulanga. Nimepokea kwa masikitiko sana tukio ambalo limemtokea mbunge mwenzetu Tundu Antipas Lissu, na kwa kweli limehuzunisha. Na napenda kuambia Watanzania, huu sio Utanzania na wala sio utamaduni wetu.